Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi ambayo amenipa kupitia mtumishi wa Mungu baba yetu, ili kwamba niweze kuleta ule ushuhuda wa mambo makubwa makuu ambayo Mungu ameyafanya katika maisha yangu na katika familia yangu. Ninakumbuka kwamba nilikuja mahali hapa 2010 mwishoni, ndipo nilipokuja nikiwa maisha yangu yamefungwa sana. Na maisha yangu yalipokuwa yamefungwa, yalifungwa na mambo makuu kama matatu. Jambo la kwanza, nilifungwa na roho ya ulevi, na jambo la pili nilifungwa na roho ya uzinzi, na jambo la tatu nilifungwa na roho ya umaskini. Kwa hiyo shukrani zangu za kwanza mbele za Mungu ni kwa ajili ya neema ya wokovu ambayo amenipa.
Glory to God. Mr. Wilbert Nko stands here to the altar of God to give glory to God for three things. He remember coming to the Church of Vuka Jordan in the year of 2010, and he was in chain of three things. First of all, it was a spirit of drinking. Second, it was fornication spirit. And the third, it was poverty.
Na ni mambo makubwa kwa upande wa maisha yangu, kwa sababu neema ya wokovu ni kitu kikubwa sana ndani ya maisha ya mtu, kwa sababu ulevi na uzinzi ni roho zinazotokana kwenye na familia zetu. Kwa hiyo zile roho za asili ni roho zinazomng'ang'ania mtu. Kwa hiyo baada ya Mungu kunipa neema ya wokovu kupitia madhabahu hii, Mungu aliendelea kunifungua hatua baada ya hatua mpaka hapo nilipofika. Ninasema hakika Mungu ni Ebeneza.
God have been delivering him and set him free step by step to where he stands here today. He give glory to God.
Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, nimesema nilikuwa nimefungwa na roho ya umaskini. Hiyo roho ya umaskini ilinifunga kwa kipindi kirefu. Nilipokuja, ninakumbuka, ninaweza nikasema ili kwa ajili ya ushuhuda, nilikuwa ninalipwa kama sikosei kama 200,000 na kitu, ilikuwa 200,000 za Kitanzania. Ndio kazi nilikuwa ninafanya, ninalipwa. Pamoja na hilo, hizo fedha kidogo nilizozipata zilikuwa zinaishia kwenye ulevi na kwenye wanawake. Ukisafiri, ukipata allowance ya safari, ukipata tipu, kwa sababu nafanya kwenye soko la utalii, zinaishia huko. Hizo fedha zote zinakuwa zinaishia kwenye hayo mambo. Lakini baada ya Mungu kunileta kwenye hii madhabahu na kuniweka chini ya mtumishi wa Mungu, kama vile Mungu anavyosema hii madhabahu ni madhabahu ya kujenga maboma, Mungu alianza kuibadilisha historia ya maisha yetu, mimi na mke wangu na mtoto wetu tuliyekuwa naye.
Amen. He remember when he came, his salary was 200,000 shillings. It was very small. But when he get it, it's going to finish in bars and the women. But when he came, God have started changing their life, because this is the altar that builds people's home, the broken homes. And God have started building their home, him and his wife.
Mungu alianza kuyabadilisha maisha yangu ndani ya huo mwaka 2011. Nimekuja 2010 mwishoni, 2011 kuanzia mwezi kama wa 5 nilibadilishwa nafasi ya kazi nikawa manager.
Amen. As he came in the year of 2010 to the church, and the 2011, God changed his position of work. He was a normal work, but he became a manager.
Katoka kulipwa 200,000 ukaanza kulipwa 500,000 na kuendelea. Ni muujiza mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jambo jingine, tulikuja mahali hapa hatukuwa na nyumba, hatukuwa na chochote. Mimi kwa ajili ya hali ya ulevi na hali ya ujeuri niliokuwa nao, nilikuwa siwezi kukaa kwenye nyumba za watu. Ukinisumbua ninaondoka. Kwa hiyo kwa ndani ya mwaka kama mmoja, miaka miwili, nilihama zaidi ya nyumba 4. Lakini baada ya kuja hapa 2011, 2012 hiyo Mungu akatupa kiwanja na tukaanza kujenga, na 2013 Mungu akawa ametuhamishia kwenye mji wetu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo jambo.
Amen. As he used to drink a lot back then, and as a job was paying very little, he used to rent a house. He couldn't build because of the spirit of drinking and the fornication. But when he came the year of 2010, year of 2012, God blessed them with a piece of ground. The year of 2013, God blessed them with a house, and they both moved him and his family to their own home.
Haikutosha, mwaka 2021 ilikuwa ni kipindi kigumu sana, tunajua kwa ajili ya corona iliyoanza 2019 mwishoni, ikaja 2021, bado hali ilikuwa haijakaa vizuri. Nakumbuka kwamba ilikuwa ni vigumu sana kwa mtu kupata kitu chochote, Lakini Mungu alitufanyia muujiza kupitia madhabahu, Mungu akatubariki gari mwaka 2021.
Amen. As we remember, clap for Jesus.
Kwa Yesu makofi kabisa.
As we remember the year of 2018 to 20 to 21, it was a very hard moment because it was COVID all over. It was difficult for people to have incomes, but that is a year that God blessed the family with a car.
Na nikirudisha nyuma kidogo kuonyesha jinsi vile roho ya umaskini ilivyokuwa imenifunga na mateso ambayo nilikuwa ninaambatana nayo. Mwaka 1994 nilipata mfadhili kwa ajili ya kwenda kusoma nje. Na yule bwana ambaye alikuwa anisaidia alikuwa ni kama baba aliyekuwa ananilea, alikuwa ni amemuoa shangazi yangu. Na kwa kipindi kile baada ya zile process kuanza, nakumbuka alisafiri kwenda Mangola. Akiwa anatokea Mangola walipata ajali maeneo ya Monduli. Baada ya kupata ajali akawa amelazwa kwa babu, akawa amelazwa Mount Meru. Nilivyoenda kumwona hospitalini, ninakumbuka kipindi kile alikuwa na jeraha kubwa sana la kichwani. Nilivyomwangalia ile roho ikanipiga moyo, nikapata tatizo la moyo. Moyo ukawa unanisumbua kwa kipindi kirefu sana, mpaka nilipokuja madhabahuni ndipo Mungu aliponifungua. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus. He remember back then he had a sponsor to go to school, start out of the country. But because the spirit of poverty was holding him firmly, he remembered the person that was supposed to father his education got an accident and he was hospitalized. He had a very huge wound on his face, and he visited him to the hospital and they saw how the man was injured. He got a problem of a heart from then. He was only freed and delivered from it when he came to the church of Vuka Yordan.
Kwa hiyo Mungu akawa amenifungua na lile tatizo lililonitesa kwa muda mrefu sana. Nilikuwa sihitaji kitu cha kunisumbua kwa sababu kikinisumbua moyo ulikuwa unagonga sana. Kwa hiyo tangia nije kwenye hii madhabahu Mungu amenifungua kile kifungo cha umaskini kimeondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Na baada ya kufungwa, nakumbuka kuna kipindi 2022 nilikushuhudia hapa ya kwamba nilifungwa hata passport sikuweza kupata. Lakini mwaka 2022 Mungu alinifungua kwenye hii madhabahu nikapata passport. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya kupata ile passport, Mungu akaja akanipa jambo jingine. Mwezi huu wa kwanza tarehe 7 Mungu alinipa kupanda ndege kwa mara ya kwanza. Amen.
Glory to God. Glory to God. Glory to God.
Kwa Yesu makofi kabisa.
Amen.
Clap for Jesus.
Amen.
God have set him free from the spirit of poverty. He testified once that it was very difficult for him to have a passport, but in the year of 2022, God gave him a passport.
Wow.
And earlier this year, that is the year of all tears to be wiped away, God have given him an opportunity to take a flight for the first time.
Amen.
Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo Mungu amelifanya kwenye maisha yangu.
So it's a blessing thing.
Ni jambo kubwa. Unajua ukisoma hayo maneno ni maneno ya Mungu.
Amen. Those flyers that are on before us on church that have this wonderful word of God that it says it's a year of all tears to be wiped away. It's a true word of God.
Kwa hiyo yale Mungu anayoachilia kwenye madhabahu yake, anayoyasema kupitia kinywa cha mtumishi wake ni amina na kweli.
Amen.
Nilikuwa mshamba kwenye ndege, mtumishi wa Mungu baba ndiye alikuwa ananifundisha. Kwa hiyo ninamshukuru sana kwa kunifundisha. Alinifundisha kila kitu. Mungu ambariki sana baba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu ametupa baba wa ajabu sana sana.
Amen. God have blessed us with a very amazing spiritual father.
Mungu ambariki sana. Amempa kujenga maboma. Amempa kujenga maboma.
God have given him a power to build a broken homes.
Mwaka jana mwezi wa 11 ninakumbuka mtumishi wa Mungu mara nyingi sana Mungu alikuwa anamtumia kukataa roho ya mauti, kukataa roho ya ajali. Na kipindi kile ninakumbuka mwezi ule wa 11 kuna siku moja nilikuwa ninatoka hapa ninakimbia na wayo ofisini, niliteleza pale nikagonga mlango, kichwa kagonga mlango, mkono kagonga mlango. Mama askofu alikuwa nyuma yangu, ani aliona kama sinema, lakini Mungu alinisaidia jambo moja, sikuumia hata kidogo, pamoja na kile kiwango ambacho nilichoanguka.
As we can remember last year, late last year, On November, the man of God stood here and cancels the spirit of accident and death. And he remembered that day he was going out and he slept and he fell down very badly, but God helped him. He was not injured.
Nilianguka, yaani kwa kweli mtu mzima ukianguka ukiwa unakimbia unajua mtu unavyoanguka alafu ukateleza. Lakini Mungu alinilinda kwa ajili ya agano aliloliweka kwenye madhabahu yake.
Amen.
Amen.
Haikutosha hiyo, mwezi huo huo wa 11, siku moja nikiwa maeneo ya Tekniko, kwa wale wanaofahamu Tekniko College pale kwenye mataa karibu na ile sheli pale. Nakumbuka kuna siku moja nikawa napanda kwa mguu navuka kwenye zebra crossing pale kwenye mataa, nilikuwa naenda Ngaramtoni. Na mimi huwa sivuki kwenye mataa taratibu, huwa naangalia nikiona pana usalama huwa kidogo nafanya kama nani kukimbia kidogo. Nilivyohakikisha kwamba kuna usalama pande zote mbili, taa zimeruhusu mtu anayetembea kwa miguu apite, mimi nikaanza kutroti taratibu. Ile na troti ninamalizia hii barabara inayotokea Sakina, barabara inayotokea Sakina unavyoimalizia pale katikati, ilitokea pikipiki inatoka kama Mianzini, ilinipiga mguu, nikiwa nimenyanyua mguu ilipiga mguu, kiatu kikatoka kwenye mguu, kiatu cha kamba. Imagine kiatu umefunga kamba kinapigwa mpaka kinatoka. Lakini cha ajabu Mungu alinilinda, sikuanguka, sikuchubuka, kwa sababu niliokota kiatu nikaendelea kwenda. Watu waliokuwa pembeni ya lami wanashangaa, wanaona kama sinema, wanauliza nini kimetokea pale. Ilikawa kama sinema, lakini hakika Mungu wa madhabahu aliniepusha na ile ajali, sikuumia wala sikupata nani majeraha. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu.
Clap for Jesus. Clap for Jesus.
Njoo Wilbert.
Please come back.
Unajua hii ni ibada. Sema ni ibada.
This is a devotion. Say devotion.
Hii ni ibada. Na Mungu yuko kwenye ibada hii.
And God is in here. In His presence is here in this service.
Umaskini ni mbaya.
Poverty is something very bad.
Watu wengi wameachiliwa tabia za shetani ili wakamatwe kwenye umaskini.
Most people have been released to the behavior of Satan for they can stuck into poverty.
Mungu anauchukia umaskini,
God hates poverty,
ila anawapenda maskini.
but He loves the poor people.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand what I'm saying?
Mungu anauchukia nini?
God hates poverty.
Umaskini ni spirit, ni roho.
Poverty is a spirit.
Ila Mungu anawapenda tayari waliowekewa umaskini ili awaondolee umaskini.
But God loves the poor people for He can take poverty away from them.
Biblia inasema Yesu alikuja kama maskini ili kuwatajirisha wengi.
The Bible says, Jesus came as a poor man for men to benefit.
Mungu akuinue viwango vingine na baraka zake zikawe pamoja na wewe.
May God elevate you to higher levels and His blessing to be abundant upon you.
Na kutamkia miaka mitimilifu, miaka ya baraka, miaka ya uzima, miaka ya furaha kwa jina la Yesu Kristo aliye.
I pray for many years, years of joy and happiness in the name of Jesus Christ.
Na naona mtu ambaye ameshikwa mguu wake hapa na roho ya umaskini.
And I see a person that his leg is captured by a spirit of poverty.
Kila wakati umeonaga mguu wako hapa.
Every time you feel your leg on the joint,
Ninaponena hivi mguu wako unafunguliwa sasa hivi.
as I speak, your leg is being freed right now.
Na hiyo roho ya maskini inaondoka.
And the spirit of poverty is departing away.